Baadhi ya maziwa mkoani Bonde la Ufa yamekuwa yakishuhudia ongezeko la kiasi kikubwa cha maji huku ziwa Baringo likitajwa kuathirika zaidi baada ya eneo lililosombwa na maji kupanuka hadi zaidi ya kilomita 281 kutoka 143 kufikia Januari mwaka 2010. Ni mafuriko ambayo yameendelea kusababisha maafa tele huku masuala kama vile kuongezeka kwa mvua na mabadiliko katika ardhi na hali ya anga yakiorodheshwa kama sababu kuu.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika maziwa ya mkoa wa Bonde la Ufa yakiwemo Nakuru, Bogoria na hata Baringo. Mafuriko ambayo yameleta athari si haba.
Robert Club, three-quarter of it was damaged. And Lake Baringo Club, whole of it was damaged.
Paulina Kibon aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Kabasungu karibu na ziwa Bogoria ambacho kwa sasa kimesombwa na maji, anakumbuka jinsi walivyoyaona maji hayo yakiongezeka kila uchao.
Tunaona saa hii anasonga, lakini mwezi wa 4 si inakuja tu, inaweza hata kupiga hata senta.
Ni hali ambayo kwa kweli imewashangaza wengi, huku nadharia za kila namna zikiambatanishwa na tukio hili. Ripoti iliyotolewa kuhusu mafuriko hayo inaonyesha kuwa ziwa Baringo lilipanuka kwa zaidi ya kilomita 88. Ziwa Bogoria liliongezeka kwa zaidi ya kilomita 8, nalo ziwa Nakuru likiripotiwa kupanuka kwa zaidi ya kilomita 22.
They have shown increased flooding. They did this in 1901. This is very well documented by one Sir Harris Johnson, who was an explorer in this area. From the records of the Kenya Meteorological Department, rainfall records, they show that during 1961, 1962, 63, there was an increased amount of rainfall more on the western side of the rift.
Barabara za kuelekeza watalii zikiwa ishara tosha ya athari za janga hili.
And also as per the research that have been done. And they're saying that if the normal rain will fall within this here, the results, there is high chance of Lake Bogoria and Baringo becoming one because of the level. It's only slightly meters which is remaining so that the Bogoria will drain to the other side. But we have no justification on that.
Huku idadi ya ndege aina ya flamingo ikipungua kwa kiasi kikubwa. Hii ndiyo hali ilivyo sasa, tofauti na ilivyokuwa mwaka jana.
We hope this was just a repeat of the event. It will not come further than this now.
Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi anadai kukumbwa na changamoto katika kukabiliana na janga hilo, akidai kuwa kiasi cha pesa kilichotengewa kushughulikia swala hili ni milioni 40 na tayari zaidi ya milioni 15 zimeshatumika.
If the rains come and they come the way they came before, we want to call upon the national government to consider this to be a national disaster.
Ni swala ambalo kufikia sasa halijapata jawabu.
Going forward, I would also like to appeal to partners and all those that are interested in issues, matters pertaining to climate change, to come in and not only do research, but help us to mitigate against this problem.
Na je, mbali na kutoa makao mapya na hata vyakula vya msaada kwa wenyeji, je, kuna suluhu la kudumu?
In developed countries, dikes have been built, and that is the more longer lasting solution.